Habari.
We were neither aware, briefed, consulted, nor invited.
If anybody wants a divorce, it will be messy, it will be noisy, and it will not be easy.
You cannot take me from my country by force. I'm not money.
Anakuja kutuzungisha, kwani sisi ni marinda yake? Akwende kabisa.
Na tuliwaambia watawachwa kwa roundabout wakakuwa wajuaji.
Akasikia mtoto kama anapayuka, akipayuka alafu akasikia mbiu kitu kwa maji.
Yaani kitu ilikuja tu kama giza kwa macho yangu. Mi nilisikia tu.
Abiria mwanzo alishuka, wa pili akashuka, watatu akashuka jibwa. I'm going nowhere, that I'm here, and I will be here because I was not invited to join NASA.
Barabara kabisa, mpenzi msikilizaji, popote ulipo, hujambo na karibu. Natumai ubuheri wa afya, na hii ni taarifa ya habari kutoka 99.9 Ghetto FM, awamu ya saa 10 alasiri. Mimi ni Owiji Ojiambo. Maafisa wa polisi wamefanikiwa kupata stakabadhi muhimu zinazohusishwa na kasisi wa kanisa la Katoliki aliyeuawa na kuzikwa kisiri katika kaunti ya Machakos. Stakabadhi hizo zinadaiwa kupatikana katika nyumba moja eneo la Mnarani, kaunti ya Kilifi. Vilevile taarifa inasema kuwa nyumba hiyo inamilikiwa na mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Bwana Michael Mutunga ambaye alikuwa amekodi chumba hicho katika muda wa siku mbili baada ya mauaji ya kasisi huyo.
Kwenye habari.
Wanafunzi wawili wa kiume wamenaswa katika taasisi wanaosomea katika taasisi ya anuwai ya mafunzo ya Mawego kaunti ya Homa Bay wametiwa mbaroni baada ya kutoweka na msichana wa darasa la 8. Wanaume hao wenye umri wa miaka 26 na 24 mtawalia wanashutumiwa kwa kumdhulumu mtoto wa shule kingono ambaye anatarajiwa kufanya mtihani wa KCPE mwaka huu katika muda wa majuma machache yajayo katika shule ya msingi eneo ya kaunti ndogo ya Rachuonyo Mashariki.
Kwenye habari.
Mabunge ya kaunti yameshutumiwa na baadhi ya viongozi wa Kiislamu kwa hatua yao ya kukataa mswada wa punguza mzigo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri kaunti ya Uasin Gishu nchini CIPK, Sheikh Abubakar Bini, ni kuwa hatua hiyo ni kejeli kwa Kenya. Mswada wa punguza mzigo umekuwa ukisukumwa na kiongozi wa chama cha Third Way Alliance Daktari Ekuru Aukot. Kufikia sasa ni kaunti mbili tu ambazo zimefanikiwa kupasisha mswada huo ambazo ni Uasin Gishu na bunge la kaunti ya Turkana.
Kwenye habari.
Kamati kuu ya mpango wa kuleta uwiano nchini almaarufu BBI imetoa wito kwa Kenya kupuuzilia mbali ripoti inayoendelea kusambazwa mitandaoni tangu wikendi, ikisema kuwa hiyo ripoti inayohakinizwa katika vitandazi ni feki. Makatibu wa pamoja wa timu hiyo Bwana Paul Mwangi na Martin Kimani wamepuuzilia mbali hati zinazosambazwa na kuhakikishia Wakenya kwamba timu hiyo haijachapisha ripoti ya aina hiyo. Kulingana na rasimu ya BBI ni kuwa BBI ilikubaliana kupendekeza mfumo wa serikali ya bunge ambapo itaunda nafasi ya waziri mkuu mwenye mamlaka makubwa na nguvu zaidi serikalini.
Kwenye habari.
Mbunge wa eneo la wakilishi bungeni Ngunjiri Kimani wa Bahati Ngunjiri Kimani amesema kuwa naibu rais Daktari William Ruto yuko katika nafasi bora zaidi ya kuwa rais wa tano wa taifa hili. Kulingana na uchanganuzi wake na tajriba yake kisiasa ni kuwa namna naibu rais anavyotangamana na Wakenya ndivyo anavyopata kufahamiana na kupendwa na Wakenya. Unapokea taarifa hii ya habari popote ulipo kupitia mitabendi yetu ya 99.9 Ghetto FM, ikiwa ni taarifa ya habari ya awamu ya saa 10 alasiri. Hii ni stesheni nambari 1 humu nchini ya kijamii inayokupa taarifa za habari kuketo kutoka mitaani, kitaifa na bila shaka kimataifa. Pia unaweza kuingia katika tovuti yetu ya www.sda.org kwa taarifa, makala na uchambuzi wake zaidi. Pia unaweza kutufuatilia kupitia vitandazi vyetu mbalimbali kama vile Facebook 99.9 Ghetto FM, Twitter @GhettoFMKE, kiambato cha mtandao kikiwa ni www.sida.org. Habari za kimataifa za kujia muda mfupi ujao.
Hujambo na karibu. Na katika rubaa za kimataifa tuelekea moja kwa moja hadi jijini Beirut nchini Lebanon ambapo maandamano yanaendelea kushika kasi. Baraza la mawaziri nchini Lebanon limeandaa kikao cha dharura ambacho kinaendelea sasa kufuatia maandamano yanayoendelea jijini Beirut nchini humo. Kulingana na taarifa ni kuwa waziri mkuu wa taifa hilo Bwana Saad Hariri amekubali kutekeleza mageuzi licha ya mawaziri kadhaa kuripotiwa kujiuzulu Jumapili. Baraza hilo linatarajia kuidhinisha mageuzi hayo kwa lengo la kutuliza maandamano ambayo yameingia siku yake ya tano leo. Hayo yanajiri baada ya maandamano makuu ya taifa kutangazwa kote nchini kutaka kukomesha mzozo wa kiuchumi na kuitaka serikali kuwafuta viongozi fisadi serikalini. Maandamano hayo yamezidi kuwa imara zaidi tangu Alhamisi juma lililopita baada ya raia kuingia barabarani kama njia mojawapo ya kujibu arafa za kitandazi cha WhatsApp na zile za simu zilizowataka kujitokeza kuandamana ili kupinga pendekezo la kuongeza ushuru nchini. Wananchi wa Lebanon pia wanawataka viongozi fisadi kujiuzulu. Hadi sasa tukienda hewani, kiongozi waziri mkuu Hariri Saad amekuwa kuhutubia taifa ambapo makubaliano kadhaa yameafikiwa yakiwemo kuwa kuondoa nyongeza ya ushuru, kupunguza mshahara ya viongozi na wanasiasa, rasimu ya sheria kuundwa ili kujaza fedha zinazodaiwa kuporwa na wanasiasa kupitia njia za ufisadi. Hata hivyo, waziri huyo mkuu pia amesema kuwa mengi zaidi yatatolewa na katibu wa baraza hilo kwa taifa. Ni hayo tu kwa sasa kupitia mitabendi yetu ya 99.9 Ghetto FM. Pia unaweza kuingia katika tovuti yetu ya www.org kwa taarifa, makala na uchambuzi wake zaidi. Umekuwa naye msomaji wako Owiji Ojiambo, zidi kutusikiliza.
Kwenye habari.